Kati ya 10 ndani ya ndoa na wanaume watatu kati ya 10 ndani ya ndoa wanadhulumiwa. Takwimu hizi zimeilazimu Wizara ya Jinsia kuzindua maelekezo yatakayosaidia kukabili ongezeko la idadi ya wanaodhulumiwa kijinsia. Moige William na taarifa hiyo iliyozalishwa naye Joash Onsare.
Kulingana na ripoti ya idara ya utafiti wa takwimu za idadi ya watu mwaka 2022, visa vya dhuluma za kijinsia vilikithiri. Ripoti hiyo ikisema kuwa kati ya wanawake 10, watatu wamehusika katika dhuluma hizo kuanzia miaka 15. Ripoti hiyo pia haikusaza wanaume. Wanaume wawili kati ya 10 walidhulumiwa. Kaunti ya Bungoma inaongoza katika kuripoti visa vya dhuluma za kijinsia. Katika eneo la Kabuchai tunakutana na Fiona Wekesa, miaka 17 baadaye ana makovu ya kudhulumiwa na mtu wa familia yake.
Hiyo situation after kufanyika hivyo, I coped with the life. Nilikufa tu inside. I was dying inside, but was not able to explain to anyone because at first I don't have parents. Maybe I was like, maybe ningekuwa na my mom, I could have talked to her about that one.
Kinachoshangaza katika visa hivi vya dhuluma ni kuwa kadri miaka inavyosonga, wanawake kudhulumiwa zaidi. Asilimia 20 ya wanawake kati ya miaka 15 hadi 19 wamedhulumiwa ukilinganisha na asilimia 42 ya wanawake kati ya miaka 45 hadi 49. Isitoshe, ndoa imechangia kuongezeka kwa dhuluma za kijinsia, ripoti ikionyesha ongezeko la dhuluma kwa walio kwenye ndoa. Dhuluma zinaripotiwa kuathuru wanawake, wanaume hawajaachwa nje. Ripoti ya KNBS inasema kuwa wanaume watatu kati ya 10 waliowahi kuwa kwenye ndoa walidhulumiwa mikononi mwa watu wengine. Asilimia 28 ya wanaume hao wakidhulumiwa na wapenzi ambao ni walimu. Waziri wa Jinsia Aisha Jumwa akisema visa hivyo si vya kuridhisha. Sasa ameahidi kuweka mikakati ya kuvidhibiti.
A P3 form, as I have said, is the beginning, or it is the starting of the journey to justice to these survivors. So if they are asked to pay 1,000 to 3,000, depending on the police station where these survivors will report, is actually to re-victimize that person who is already victimized.
Kutoka kwa chumba hichi na washikadau hawa, changamoto sasa ni kutoa maelekezi haya na kuyapeleka kule nje kwa minajili ya kupunguza idadi ya dhuluma za kijinsia. Moige William, TV47, Nairobi.
Asante sana Moige William kwa taarifa hii.